Leo tumepokea wageni wafanya biashara kutoka nchini Oman kuja hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ajili ya ziara maalum, ambayo ziara hiyo imeongozwa na mmoja katika wageni kutoka kule Oman, lakini yeye ameambatana na wafanyabiashara 18. Manake tunatarajia msafara utakuwa na jumla ya wafanyabiashara 21. Watakaa hapa nchini kwetu kuanzia leo tarehe 7 mpaka tarehe 12. Lengo kubwa ni kuona shughuli za biashara, shughuli za uwekezaji, kwa sababu ni watu ambao wamekuja na mitaji na wanahitaji kuja kuwekeza ndani ya ardhi yetu ya Tanzania. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameweka mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara na uwekezaji kwenye nchi yetu, mpaka amevutia wawekezaji hawa kufika hapa na kuona shughuli za uwekezaji, shughuli za maendeleo ya viwanda zinavyoendelea. Ziara yetu leo imeanzia kwenye hiki kiwanda cha nyama hapa Kibaha. Wafanyabiashara hawa tumeweza kukaa nao, tumefanya nao mjadala wa kina, lakini pia kwa kuwa kiwanda hiki kinatoa nyama ya halal, walitaka kwenda kuona ile process nzima ya nyama mpaka anachinjwa, kuthibitisha ule uhalali wake ukoje. Wameweza kuingia kwenye process na kwa hakika wameridhika kwa kiwango kikubwa, kwa 100% kwamba nyama inayotoka hapa ni nyama ya halali kwa matumizi ya wale ambao wanahitaji nyama ya halali. Ndugu waandishi, ziara hii ni moja ya shuhuda za vitendo za kuonyesha ni kwa jinsi gani Dr. Samia Suluhu Hassan ameifungua nchi. Kwa kuwa ni siku ya kwanza, tunawashukuru sana Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania ambayo ndani ya msafara huu rais msaidizi, yani makamu wa rais wa hii chemba tuko naye, lakini pia na mtendaji mkuu tuko naye, na huyu mtendaji mkuu mwaka jana alikuwa kule Oman kuwavutia wafanyabiashara hawa kuja kwenye nchi hii. Tunaamini ziara hii itakapokuwa imemalizika tutapata wawekezaji wengi, lakini na hawa wawekezaji waliokuja ni mashuhuda kwenda kuzungumza uhalisia wa hali halisi ilivyo hapa nchini Tanzania.
Suluhu Hassan kwa kufungua milango kwa wawekezaji wote wa nje na wa ndani. Labda tu nipende kusema kwamba ndoto hii na njozi hii ilitokana na safari ya kwanza kabisa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani. Safari yake ya kwanza nakumbuka, miongoni za safari ya mwanzo moja ilikuwa ni Oman. Nilikuwa miongoni mwa watu waliosafiri na nikaona kweli mahitaji ya nyama katika nchi ya Oman na nchi za Arabuni zingine. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nilipoanza hii safari, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu, kabla ya kipindi chake kuisha tayari tuko katika safari hii, na safari yangu ya kwanza ya kuexport ilikuwa ni Oman. Pamoja na kwamba wanasafirisha na nchi nyingine, lakini Oman ilikuwa ya kwanza na bado tunafanya nao. Lakini kutokana na capacity ya kiwanda, naona mmejionea wenyewe, tunayo nafasi kubwa ya kuendelea kuhudumia wengine wote, na uwekezaji katika sekta ya nyama Tanzania ni mkubwa, na uwekezaji wowote pia mazingira yake ni rafiki. Karibuni sana, tunawakaribisha sana sana sana.
Mimi jina langu naitwa Zahran Al-Harasi kutokea Oman. Tumepata dawa kwa ghurfa tijara wa sanaa ya Omani kwa Naidi, na tumshukuru kuja pamoja katika group moja, group yote ndio tumeona mashallah viwanda kila namna. Nashukuru sana kuona kwa tabia vipi nachinjwa mbuzi na sisi kila breni nyama ya Tanzania ndio best na bei zake pia nzuri sana, na tumeona imechinjwa kwa njia halal, na nashukuru serikali ya Omani, nashukuru na serikali ya Tanzania, na natuma salamu kwa Mama Samia na salamu يكون واصل inshallah. Na mashallah matujara wote kutoka Omani wamekuja wamfurahi sana sana sana, na asante sana na mashukuru na shukrani, shukrani.